Tatizo kidogo. Kwa hiyo unatakiwa uishi ili ujitoe kwenye msongo wa mawazo. Ishi kwa kukadiria kipato chako kwamba mimi hapa nilipo kipato changu ni hichi, naweza kuishi nyumba aina gani, naweza kula chakula cha aina gani, naweza kusomesha mtoto shule ya aina gani, naweza nikavaa nguo za aina gani. Umeona? Sasa utakapoishi maisha kulingana na ukadiriaji mzuri. Umeona, unajua watu wengi sana hawajui jinsi ya kujikadiria kwamba wanafaa kutumia nini kulingana na uchumi wao walionao. Kwa utakuta anaweza akaishi maisha kama ya mtu tajiri wakati yeye si tajiri. Umeona? Akafanya mambo ya gharama kubwa wakati yeye kipato chake hakimruhusu kuingia kwenye gharama ile. Kwa mfano, mtu anaweza kusomesha mtoto shule labda international school, analipia labda pesa nyingi sana. Umeona? Analipia pesa nyingi sana. Umeona? Sasa unalipia pesa nyingi sana wakati kipato chako ni kidogo. Una watoto watatu wote wanasoma shule za private. Ni nzuri watoto wapate elimu, lakini je, kipato chako kinalingana na gharama hizo za kuwasomesha watoto shule? Okay, kama unaona ni muhimu watoto waweze kusoma shule hizo expensive, umetengeneza miundombinu gani ya kuhakikisha kwamba unakuwa na kipato ambacho hakitakuingiza kwenye majuto? Sio shida ukiwa na mikakati, hata inawezekana huna pesa, lakini una mikakati ya kukufanya umudu gharama za kusomesha watoto international school ama shule yoyote ya private. Umeona? Sasa utakuta mtu wengine kwenye makazi tu anashindana, au mtoto wako umepeleka wapi? Ah, mimi nimepeleka shule fulani. Yaani unasifiana zile shule ili ukitaja ile jina la shule unapata heshima. Huyu mtoto wake anasomesha sehemu fulani. Haangalii kwamba yeye anapitia hali gani. Okay, ni nzuri, lakini otherwise kuna watu wengine wanapeleka shule hizo, lakini baadaye wanashindwa kulipa ada, mtoto anarudisha tena kwenye shule nyingine hizi za mitaani tena, badala ya kushindwa, yaani kwa sababu anashindwa kujitathmini. Unajua hata Biblia inasema kwamba unapotaka kujenga mnara, si inabidi ukae chini uhesabu gharama kama unavyofaa kumaliza. Sasa watu wengi wanashindwa kujitathmini kwamba mimi kipato changu kinaruhusu niishi maisha ya aina gani, uchumi wangu mimi unaruhusu niishi maisha ya aina gani, nitumie kitu cha aina gani, niwe na gari ya namna gani, au huu ni wakati wa kuwa na gari ama si wakati wa kuwa na gari. Umeona? Kwa sababu unapokuwa na gari, kwa mfano gari yenyewe si ya biashara, kila mwaka, kila baada ya muda fulani ulipie gharama za serikali, gharama za bima, gharama za mafuta, gharama za service. Gari haiingizi pesa yoyote, ili mradi tu uitwe una gari. Umeona? Kwa unajiingiza kwenye maisha ya stress ambayo inaweza ikaepukika. Kwa sasa ili ujitoe kwenye stress lazima sana kwenye swala la uchumi, ndio maana nataka kuongelea zaidi kwamba kwenye uchumi, angalia kipato chako ukikadirie, mlo wako ukadirie kulingana na uchumi wako ulivyo, yani income yako. Umeona, mshahara wako, biashara yako inatoa faida kiasi gani, linganisha na matumizi yako, yani matumizi yako yasiwe yanapita nini income yako au kipato.